Ugonjwa wa PID ni kirefu cha maneno Pelvic Inflammatory Disease, ama kwa lugha nyingine tunasema ni Lower Abdominal Pain Syndrome. Ni magonjwa ambayo yanatokea ni maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke, ambapo maambukizi hayo ni yanaanzia katika mfuko, katika shingo ya uzazi, yani cervix, na kupanda juu kwenda katika mfuko wa uzazi wa mwanamke. Sababu kuu ya ugonjwa huu kama nilivyosema inatokana na vijidudu ambavyo vinapanda kupitia shingo ya uzazi wa mwanamke, na sababu kuu ya maambukizi naweza nikasema ni kutokana na kushiriki katika tendo kati ya mwanamume na mwanamke, ama sababu zingine ambazo ni za kimazingira ambayo yanamzunguka mwanamke. Lakini sababu kuu ni kujamiana kati ya mwanamume na mwanamke. Kabla ya kwenda kwenye dalili, tunatakiwa tuwafahamu hao wadudu ambao wanasababisha hii maambukizi haya. Wadudu wa kwanza tunasema wanaitwa Neisseria gonorrhea, kama ushakusikia. Mdudu wa pili anaitwa Chlamydia trachomatis. Na wadudu wengine ni wadudu ambao kwa kizungu tunaita anaerobic organism. Hao ndio miongoni ni sababu kubwa ya maambukizi wanasababishwa na hao wadudu. Kwanza, dalili za ugonjwa wa PID. Mgonjwa wa PID cha kwanza atakuja analalamika maumivu chini ya kitovu, maumivu ya tumbo. Na pia kitu kingine ambacho mgonjwa analalamika nacho ni maumivu wakati akienda kujisaidia haja ndogo. Kingine ni maumivu wakati wa kushiriki tendo kwa kujamiana kati ya mwanamke na mwenza wake. Kingine mwanamke anaweza kuja na dalili za kutoa uchafu katika sehemu zake za siri. Uchafu ambao sio wa kawaida, huenda utakuwa una rangi ambayo sio ya kawaida, na pia utakuwa unatoa harufu ambayo sio ya kawaida kama uchafu mwingine ambao unatoka ambao ni wa kawaida kwa mwanamke. Kingine mwanamke anaweza akaja na dalili kama homa, wakati mwingine kutapika na kichefuchefu. Athari zake kama usipopata tiba kwa huyo mgonjwa ama akapata tiba ambayo haijakidhi viwango, huyo mgonjwa itampelekea kujirudia, anakuwa anajirudia na tatizo hili la maumivu chini ya tumbo, maumivu chini ya tumbo. Sasa tena ambayo inakuwa ni ngumu kuudhibiti. Nyingine mwanamke huyo anaweza kupata magonjwa kama uvimbe katika sehemu za via vya uzazi vya mwanamke. Kitu kingine, wanawake wa namna hiyo wanaweza wakawa na uwezekano mkubwa wa kupata mimba inayotungwa nje ya mfuko wa uzazi. Na pia kitu kingine, mwanamke anaweza kupata maumivu wakati wa siku zake, na pia wengine ikapelekea kuwa mgumba wa kudumu. Matibabu ya PID kwanza kuna severity. Kuna mgonjwa akija na symptom ambazo ni more than 3, na tunamtibu kwa sindano ambao tutamlaza huyo mgonjwa. Tunamlaza, tunamtibu kama mgonjwa wa kulazwa. Ama matibabu yake mengine tunatibu kwa muda wa wiki 2 ambao ataendelea kunywa dawa akiwa nyumbani kwake. Kwa kuna aina mbili za matibabu. Umri wa PID ni tunasema rika la umri ambao rika ambalo linahusisha sana na kufanya nini tendo la kujamiana. Kwa hiyo ni umri rika ambao sana sana ambao unajihusisha na kufanya tendo la ndoa. Kiasi kikubwa tunachopokea, kwa sababu kwa wiki unaweza kupokea si chini ya wagonjwa hata unaweza kufika hata zaidi ya 20 mpaka 30.
Wito wangu kwa jamii, endapo mtu akipata dalili hizo ambazo tumezitaja akiziona, ni bora akafika katika vituo vya afya ambavyo atapata, tutachukua taarifa zake za ugonjwa na pia tutafanya vipimo vya kimaabara ili kumpa matibabu ambayo ni sahihi kuliko kuwa na shida na kwenda kutibiwa katika maduka ya dawa ambayo wanakuwa wanatibiwa ndivyo sivyo.